Nisisitize zaidi kwamba jambo hili ni jambo la msingi katika kuitengeneza maeneo yetu ama mazingira yetu kuwa mazingira ambayo ni rafiki hata kwa kizazi kinachokuja. Kama tutakuwa hatutunzi mazingira, tunapelekea vilio kwa kizazi kinachokuja. Lakini sisi ingependelea tukawa watu ambao tumewaandalia mazingira mazuri kuliko kuwapelekea matatizo kizazi kinachokuja. Tupande miti, tutunze mazingira. Ndio maana siku ya leo pia, siku ya mazingira, mkaona tusizungumze tu, mfanye kwa vitendo. Na miti iko 1000 hapa tutapewa, tukaipande. Tukiipanda lakini pia tuitunze, ili mpango huu usiishie njiani. Kama tutapeana miti 1000 leo tukapanda bila kuifuatilia, baada ya mwaka mmoja hakuna hata mti mmoja ambao uko hai, itakuwa tunafanya kazi bure. Lakini watu wanaojitambua vizuri, miti hii tu ikatunzwe na ikue na istawi, ili iweze kuwa mazingira bora zaidi wakati wa baadaye. Lakini ukatushauri hata kwenye mashamba yetu tunaweza kupanda miti ile ambayo pengine haina kivuli kikubwa, haiathiri mazao yetu, ama tukapanda miti maeneo ya mipakani. Nadhani hiyo pia ina maana zaidi, na mimi nawasihi zaidi wananchi wenzangu kwamba hilo tukalifanya kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu. Lakini siku ya leo pia vile vile ni siku ya kupinga maambukizi ya ukimwi, si ndio? Lakini nimeitumia fursa hii kupima afya mbalimbali. Wananchi leo tumesogezewa huduma ya kupima afya zetu, na ninafahamu saa zingine hatuna tabia sana ya kupima afya zetu mara kwa mara. Sasa ni muhimu sana kwa watu wanaojali afya zao, baada ya muda kwenda kupima afya zao na kufahamu yako magonjwa nyemelezi ambayo huwezi kuyatambua mpaka pale utakapoumwa, lakini ukiyapima unaweza ukayatambua. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia hospitali yetu ya wilaya, lakini pia kushirikiana na hospitali yetu hapa ya kliniki yetu hapa zahanati kwa kutuletea huduma hii tuweze kupima afya zetu.